Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki, tusikilize kwa makini somo hili kutoka Injili ya Marko sura ya 9 aya 38 hadi aya 43, pia aya ya 45, pia aya ya 47 na aya ya 48. Yohane alimjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza, kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wake Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosea, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikukosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Hilo ni neno la Bwana. Katika siku hii tunasikia Injili hii ya Marko inayotufundisha mambo makubwa. La kwanza kabisa, katika kuishi neno la Mungu, katika kuuishi Ukristo wetu, katika kuishi utume wetu kama Wakristo wa kushuhudia imani yetu, hatutakiwi kuwa na wivu. Lazima tutambue kwamba Mungu ametuumba katika upendo wake. Mungu hajatuumba kwa bahati mbaya. Kila nafsi iliyopo na kuja duniani humu haikuja kwa bahati mbaya. Mungu ana lengo nayo maalum. Kwa hiyo mimi nikitambua kwamba ninayo thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama nafsi yangu, lazima nitambue pia kwamba hata mwenzangu naye katika nafsi yake ana thamani kubwa mbele ya Mungu na mbele yangu. Hivyo Yohane Mwinjili huyu anaposema tumemwona mtu akitoa pepo tukamkataza kwa sababu si mmoja kati yetu, anaongea jambo ambalo Yesu analitumia kama fursa ya kuendelea kumfundisha huyu kijana mwenye wivu, anayeonyesha wivu. Na hivyo kwamba maadamu mtu yule anafanya kitu chema, anampendeza Mungu. Mungu ana sababu yake kwa kumpa yule karama ile, hata kama ambatani nasi hapa, lakini anafanya kazi ya Mungu. Hivyo basi hatutakiwi kuwa na wivu. Wivu ndio unaotupeleka kwenye chuki. Wivu ndio unaotupeleka kwenye ubinafsi. Wivu ndio unaotuangamiza. Tutambue kwamba njia rahisi na ya uhakika kabisa ya kutoingia katika wivu ni kuthamini karama ya kila mtu, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu bila karama, wala Mungu hajampa mwanadamu mmoja karama zote. Kila mmoja amepewa karama hiyo alionayo, na anahitaji karama za wengine, na wengine wanahitaji karama zake. Hakuna sababu ya kuwa na wivu. Yohane yeye alipewa nafasi hiyo ya kuwa mmoja kati ya wale 12, akapata bahati hiyo, karama hiyo ya kuwa pamoja na Yesu. Lakini wapo wengine hawakupata hiyo ya kuwa pamoja na Yesu, lakini wanayo karama ambayo bado inafundisha kile kile ambacho Yesu anakifundisha. Hakukutakiwa kuwa na wivu. Lakini Yesu pia akaendelea kuwafundisha kwamba kila mmoja ana thawabu yake.
Kwa jinsi anavyoitumia vizuri karama yake kama mtume, kama mfuasi wa Yesu, kama mwanafunzi wa Yesu, kama nabii, na watu watampokea vile alivyotumwa na Mungu, hao wanapata thawabu yao. Lakini pia Yesu aliendelea kuwafundisha juu ya kile ambacho ni hatima ya kila mmoja wetu. Ametoa mfano juu ya mguu ukikukosea ukate, mkono ukikukosea ukate, jicho likikukosea uliong'oe. Sasa kwa nini Yesu ametumia mfano wa mikono, miguu na macho? Mikono ndio vitendea kazi vyetu. Sisi wanadamu tunafanya kazi kwa kutumia mikono. Ni kielelezo kikubwa cha kazi tunazozifanya. Bila mikono, tukiwa hatuna mikono, tutaitwa maskini, maanake hatuwezi kufanya kazi. Sasa kazi tunazozifanya ziwe kazi halali, zinazotuletea kipato halali. Ndio maana Yesu anasema mkono wako ukikukwaza ung'oe, kwamba afadhali uingie kwenye uzima ukiwa na mkono mmoja au bila mikono kuliko kutupwa jehanamu kwenye mauti ya milele, kwenye moto wa milele ukiwa na mikono yote miwili. Kwa sababu mikono hiyo sasa kule jehanamu haikusaidii chochote. Mikono ilikusaidia wewe hapa duniani ili ufanye kazi, upate kipato chako, upate riziki yako, lakini iwe riziki halali. Kwa hiyo usihangaike kutafuta riziki isiyo halali. Na mara nyingi kinachotufanya tutafute riziki isiyo halali, kipato kisicho halali, ni tamaa pengine ya kujilinganisha, kwa sababu ya wivu, mwingine ana zaidi, mimi sina, niibe au nifanye kazi haramu niweze kupata. Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba tufanye kazi halali ili thawabu yetu iwepo na tutaingia mbinguni. Tutoe vikwazo vyote. Anaongea juu ya miguu Yesu, afadhali ukate mguu wako ukikukosesha, kwa sababu miguu ndio inayotupeleka sisi tuweze kufanya mambo mengi na tusafirisha. Miguu tunatembea kuelekea kazini, kuelekea kwa ndugu zetu, kuelekea kwa jamaa zetu, kuelekea popote pale. Miguu ina nafasi kubwa pia katika maisha yetu. Yesu anasema mguu ukikukosesha, manake ukikupeleka kule ambako Mungu hataki, kule ambako Mungu amekukataza, basi afadhali ukose miguu kuliko kuingia jehanamu ukiwa na miguu yote miwili na ukaangamizwa. Kwa hiyo afadhali uingie mbinguni ukiwa huna miguu. Yesu anataka kutueleza tu hilo kwamba sisi tusienende tofauti na vile ambavyo Mungu anatuelekeza. Mungu alitupa amri ili zitupeleke mahali sahihi. Sasa miguu ikitupeleka mahali pasipo sahihi tunapotea. Kwa hivyo miguu ni kielezo cha kuelekea, ndio maana kuelekea kule kunakofaa. Ndio maana Zaburi inasema neno lako ni taa ya miguu yetu, ni nuru ya njia yetu. Kwa hiyo ni tendo la kuelekea kwa Mungu. Hatuwezi kwenda kwa Mungu bila maelekezo ya Mungu mwenyewe. Miguu yetu itatupeleka kwa Mungu tukifata maelekezo ya Mungu. Lakini tusipofata maelekezo ya Mungu, miguu yetu itatupeleka kule tusikotakiwa. Kwa hiyo afadhali tuikate, lakini twende kwa Mungu. Na Yesu ametoa mfano wa macho. Jicho ndilo linalotufanya tuchague, tuone kipi chema, kipi kibaya, tuweze kuiona dunia, tuweze kujua hili ni giza ama hii ni nuru. Ni jicho. Hivyo Yesu anasema ni afadhali uling'oe jicho kama linakupeleka kwenye giza kuliko kwenda na macho yote mawili jehanamu. Jicho linatakiwa litusaidie sisi kuiona nuru, tukaichagua tukaenda kwenye nuru, kuliona giza tukaliepuka giza. Kwa hivyo jicho lina nafasi hiyo katika maana ya kuchagua kipi chema, kipi kibaya. Na vitu vilivyo vyema vitatupeleka kwenye wema, lakini kilicho kibaya kinaweza kuvutia tu machoni, kumbe kinatupeleka kwenye maangamizi. Hivi tutumie vizuri neno la Mungu, litatujulisha vizuri kipi chema na kipi kibaya. Jicho letu litaweza kutufaa. Tukumbuke kwamba Mungu alivyoumba mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alitaka kutuambia kwamba kilicho chema ni Mungu anayepanga, kilicho kibaya ni Mungu anayepanga. Sisi hatutakiwi kupanga kipi chema au kipi kibaya. Tunatakiwa tumwangalie Mungu anatuambia hiki chema tukifuate, hiki kibaya tukiache, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuamua kipi chema kipi kibaya, tutapotea. Ni Mungu anayetuamulia, anayetuchagulia na anayetuelekeza twende kwenye wema, na anayetuangalisha tuache kile kilicho kibaya. Kwa hivyo neno la Mungu lina nafasi kubwa katika kazi zetu za mikono tunazozifanya kwa mikono yetu, maelekeo yetu kule tunakoenda, njia iliyo sahihi, neno la Mungu linatuelekeza, na kile tunachochagua kwa macho yetu Ni neno la Mungu linatuelekeza tuchague chema na tukiepuke kibaya. Tumsifu Yesu Kristo.